Na kaunti ya Kirinyaga wameandamana wakipinga mpango wa mbunge wa eneo hilo GG Kariuki ama GK Kariuki kujenga ofisi ya naibu wa chifu na kituo cha polisi katika shule hiyo, wakisema kuwa hautakuwa mfano mwema kwa wanafunzi shuleni. Aidha, wameongezea kuwa agizo hilo limeafikiwa wakati ambapo shule hiyo inatatizika kwa kukosa madarasa, maabara ya kutosha. Wametoa ombi kwa Wizara ya Elimu kutupilia mbali mpango huo na kushughulikia maslahi ya wanafunzi shuleni.
A member of the board, nimeshangaa kusikia kwamba there are things ambazo wanajenga pale kwa ICT. No consultation has been done to the board members. Hatujajua, hatujaambiwa. And then tunakuta ni mjengo tu inaendelea ambao hatujui ni mjengo gani. What I know is that when that thing was made ambayo kufanya ICT center, tulikubali kwa sababu tulijua ni watoto wetu wanaenda kusomea pale. Lakini sasa kusikia ati ni ofisi za assistant chief ama ni ofisi za chief, there's no way ambao Ministry of Education itaungana na administration. Watoto wetu watakuwa na shida, na tunaona kwamba hii ni kitu ambao hatungependelea kwa shule yetu.
Tunatengeneza hiyo police station na watoto wetu watakuwa wanapata, wanaona aibu ile inafanyiwa hapa. Wengine wako na mashtaka ingine ya mambo ya raping, watoto wetu watakuwa wanaona hiyo aibu.
Sisi ile shida ambayo tuko nayo hapa kama wazazi wa hapa Sagana Primary ni shule ya madarasa. Darasa moja ina leak. One room, one class is leaking. Kule chini watoto wanakanyanga chini, watoto wetu wengine wa grade 9 wanasomea kwenye hall, hatuna laboratory. Na sasa baada tufanyie hiyo, hata choo huko imekatika katika na imejaa. Na tukiwaambia pale kwa ofisi kwao pale, wanasema hiyo choo ndio iko mzuri. Sasa watakuja hapa wakati tangukia watoto. Jambo la pili, ile police station inajengwa pale na hiyo assistant chief office, it is not conducive for learning environment.